Sauti.
Sasa unaona wale watu tunaumia ni wale watu hatuna pesa.
Kila kitu imepanda.
Ya Sauti
Tunalipa ushuru.
Sioni kama ita improve anytime soon.
ya Wanjiku.
I hope wanaweza tusikize. Tumechoka na tumechoka.
Lakini hata nyinyi wananchi saa zingine huwa mnasumbua sana.
Aguzwe na Mungu na hii ujumbe ifikie.
SautiYaWanjiku.
SautiYaWanjiku hii leo inamulika usalama wa Wanjiku siku mbili baada ya zoezi la sensa kuanza. Nikisema usalama wa Wanjiku, namaanisha usalama wako na Wanjiku makarani ambao wanatuhesabu sisi. Kumbuka baadhi ya makarani hawa ni ndugu zetu, wazazi wetu na Wakenya wenzetu ambao wanasaka riziki ili kujikimu kimaisha. Je, afisi ya Dr. Fred Matiangi imejukumika inavyotakikana siku mbili zilizopita? Jibu la Wanjiku ni la. Afisi ya Daktari Matiangi kupitia idara ya polisi imetelekeza wajibu wake. Tuanze kaunti ya Kisumu, eneo la Maseno ambako afisa wa kike alishambuliwa na genge la majambazi na kunajisiwa. Umenisikia vizuri. Afisa huyu wa kike ambaye ni Wanjiku mwenzetu alishambuliwa na genge la majambazi na kuwekwa jeraha ambalo kovu lake litasalia mwilini, akilini na moyoni mwake kwa muda mrefu. Cha kushangaza, hakuna afisa wa polisi alikuwa karibu afisa huyo akibakwa na genge hilo. Je, nikisema afisi ya Dr. Matiangi imeshindwa kumhakikishia Wanjiku usalama wake, zoezi hili likiwa linaendelea, nitakuwa nimekosea? Msemaji wa polisi Charles Owino anasema wameongeza maafisa wa polisi baada ya tukio hilo la kinyama. Pili, anasema wamejua makosa yao na watarekebisha. Wacha nikwambie kitu. Kenya hii yetu imekuwa na maafisa wa serikali wazembe ambao kazi yao kuu ni kutoa taarifa kwa vyombo vya habari wakati tukio lishafanyika. Maafisa hawa kazi yao kuu ni kututangazia imefanyika, uchunguzi unaendelea, washukiwa wamekamatwa, kisha hadithi na porojo inaishia hapo. Wataalamu wa masuala ya uhusiano mwema, ukipenda PR, watakwambia kuwa kama kuna adui wako Wanjiku ni maafisa hawa ambao kwa mara nyingi wanatumiwa na idara za serikali kutuchezea shere sisi Wanjiku kupitia vyombo vya habari. Tukio la pili ambalo linaonyesha baadhi ya maafisa wa afisi ya Matiangi wanatumia ushuru wetu visivyo, zoezi hili likiendelea, lilitokea kule kaunti ya Homa Bay ambako afisa wa sensa alivamiwa na wananchi wakidai si mzaliwa wa eneo hilo alikotumwa kuwahesabu. Kinaya ni kuwa msemaji wa polisi Charles Owino haimpigi mshipa akikiri kuwa hamna afisa wa polisi alikuwa eneo hilo, na iwapo si wananchi wazalendo, afisa huyu angekuwa hospitalini. Hivyo ni visa viwili tu, na pengine kuna vingine havijaripotiwa kwa sababu kazi kuu ya serikali ni kudhibiti habari zinazotufikia sisi Wanjiku iwezekanavyo. Nikimaliza, wacha niseme hivi. Kwa Waziri Fred Matiangi na idara ya polisi, kisa cha afisa aliyebakwa huko Kisumu na mwenzake aliyeponea chupuchupu huko Homa Bay vinapaswa kuwafunza kuwa wakati wa kutoa vitisho kupitia vyombo vya habari, bendera yetu ikipigwa na upepo nyuma yenu, alafu mkimaliza mnaingia afisini kunywa maji au chai kana kwamba mmetufunga macho, umepita. Franklin Wambugu, SautiYaWanjiku.
SautiYaWanjiku.